Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tunataka tuzungumze kuhusiana na issue ambayo inaendelea kuhusiana na zile video 400 ambazo zimesambaa mitandaoni zinazomhusu jamaa anaitwa BALTAZAR Engonga. Huyu jamaa ametembea na wake za vigogo huko Guinea Equatorial na ni kitu ambacho kimefanya hizi habari zitrend kweli kweli, na leo tuko na mwendelezo kuhusiana na sakata hilo ambapo leo hii bwana, issue ambayo ina trend zaidi ni suala la hili, hii issue imefika mpaka katika bunge la Guinea ambapo watu wameanza kupaza sauti zao na kuonyesha jinsi ambavyo hawajapendezwa na kitu ambacho kimetokea, na hususan wabunge wa kike huko Guinea wamechukizwa vikali na hili swala. Limeonyesha kama vile ni kuwadhalilisha hawa wanawake ambao wameshiriki tendo hilo na mwanaume mmoja, ambao wanawake hawa walikuwa wako katika ndoa zao na watu ambao wanaheshimika kabisa katika nchi hiyo. Kwa kifupi ni kwamba suala la BALTAZAR kutembea na wanawake takriban 400 na video kuvuja mtandaoni limefika mpaka bungeni na imeonekana kwamba ni kitabu sana kupelekea kwamba mpaka baadhi ya wabunge wanataka hatua kali zichukuliwe dhidi yake.
Time when we have just seen a case from Equatorial Guinea of a man who is supposed to have gone around with the 400 women.
Yeah, so kitu cha kushangaza ni kwamba wakati mbunge huyu wa kike akizungumzia swala hilo ni kwamba wanawake wengine pamoja na wabunge wengine ambao walikuwepo katika kikao hicho walikuwa wakicheka, kwa sababu hii issue wengine wanachukulia serious, wengine pia at the same time wanachukulia kama vile ni kibonzo.
Things.
Minority Whip, I had
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mpaka bungeni huko kuna baadhi ya wabunge wamechafukwa na kitendo hicho na wanataka hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba huko huko Guinea ni kwamba kuna habari nyingine imetufikia kuhusiana na sakata hilo hilo ambapo wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi na waliofanya mapenzi na BALTAZAR wote wamefukuzwa rasmi kazi tayari. Lakini pia vile vile ni kwamba kiongozi huyu ni makamu wa rais wa Guinea ambaye anafahamika kwa jina la Teddy Nguema ametoa taarifa rasmi kuhusiana na kitu hicho ambacho kimetokea, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter ametoa taarifa kwa jamii nzima na watu wote ambao wanafuatilia sakata hilo. Ameandika kwamba today we will proceed with the immediate suspension of all officials who have had a relation with the officer of country's ministries. The government will take severe measures against these acts. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, sasa wanaendelea na hili sakata na kwamba wanachukua hatua dhidi ya watu wote ambao wameshiriki katika vitendo na huyu jamaa BALTAZAR, na pia vile vile serikali yao imeamua kupinga vikali swala hili. Kwa hiyo ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Twitter, makamu wa rais wa nchi hiyo ametoa taarifa hiyo akisema, akiwa anadai kwamba siku ya leo tutachukua hatua kwa kusimamisha kazi mara moja maafisa wote ambao wamejihusisha katika mahusiano ya kingono ndani ya ofisi za wizara ya nchi. Lakini pia Nguema amesema kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya vitendo hivyo, kwani ni ukiukwaji wa wazi wa kanuni na maadili ya sheria na maadili ya kazi za umma. Hatua hii ni hatua madhubuti katika sera yetu ya kutovumilia kabisa tabia zinazodhoofisha uadilifu na wa utoaji wa huduma za umma. Maadili na heshima ni msingi muhimu zaidi katika utawala wetu, na hatutoruhusu tabia zisizowajibika na zinazotumika kwa ajili ya kudhoofisha imani ya umma. Ameandika taarifa hiyo, huyo ni Teddy Nguema kupitia ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na kitu ambacho amekifanya BALTAZAR. Kwa kifupi ni kwamba hii bwana imekuwa ni kitu ambacho kimevunja rekodi kama tulivyozungumza katika video zilizopita kwamba mamia ya video hizo za ngono zinazomhusisha mtumishi huyu wa serikali wa ngazi ya juu kabisa huko Guinea Equatorial pamoja na wake za watu, ambapo kutokana na kuenea katika mitandao ya kijamii na kusababisha mamlaka kujaribu kuzuia kuenea kwa video hizo. Umeona bwana. Kwa hiyo katika video hizo mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa kifedha ANIF BALTAZAR Engonga yeye ameonekana akiwa yuko na wake mbalimbali na wanawake mbalimbali wakiwemo wake za maafisa wake akiwa katika ofisi ya Wizara ya Fedha akifanya nao matendo ya ngono. Siku ya Jumatatu ni kwamba makamu wa rais huyo Teodoro, kama nilivyoeleza hapo awali, ametoa taarifa hizo kuhusiana na kuchukulia sheria kali dhidi ya vitendo kama hivyo dhidi ya BALTAZAR na mambo mengine kama hayo ambayo yanaendelea katika ofisi za umma. Lakini pia vile vile hii sio mara ya kwanza kwa kanda za ngono Kusambaa zinazohusisha watumishi wa umma kuvuja katika mitandao ya kijamii, lakini suala hilo limevuma kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea kutokana na sifa mbaya ya viongozi waliohusika. Wiki iliyopita, kama unakumbuka, ni kwamba Obiang alisema kuwa ametoa notisi za masaa 24 kwa Wizara ya Mawasiliano ya Guinea Equatorial kudhibiti makampuni ya simu kuzuia usambazaji wa video hizo za ngono ambazo zimejaa katika mitandao ya kijamii nchini humo Guinea Equatorial. Kama serikali hatuwezi kuendelea kuona familia zikiharibiwa. Makamu wa rais amehusika na ulinzi na usalama alizungumza hivyo kwamba kama serikali hawawezi wakaendelea kuona jamii ikiangamia kimaadili kutokana na kusambaa kwa video hizo. Kwa hiyo wameamua wachukue sheria au wameamua wachukue hatua kwamba hizi video pia zizuiwe zisisambae zaidi, kwa sababu ziko nyingi na zimeshaanza kusambaa. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo ukilingana na akaunti zilizosambazwa kwa mara ya kwanza na vikundi vya WhatsApp na kisha kuwekwa kwenye Facebook, Instagram, TikTok, Twitter. Engonga alizipiga zaidi ya video 400 za ngono ofisini kwake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba kanda hizo za ngono zilizovujishwa kwenye mitandao ya kijamii wakati ambapo alikuwa amewekwa lumande katika gereza maarufu ambalo linafahamika kwa jina la Black Beach ambalo lipo katika kesi ya ubadhilifu wa fedha za umma kulingana na kituo cha televisheni na serikali TVGE kilivyotangaza. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyu jamaa inasemekana kwamba amekamatwa. Tutakupa habari zaidi kuhusiana na habari hiyo, maana ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana sasa hivi, na kuna baadhi ya video fupi zimekuwa zikimuonyesha huyu BALTAZAR akiwa tayari anashikiliwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo katika video inayofuata tutakupa habari zaidi kuhusiana na kukamatwa kwake, alikuwa wapi na mambo mengine mengi. So kwa kifupi ni kwamba hii issue inazidi kuwa nzito, lakini pia vile vile kama nilivyokuambia siku ya jana, familia yake imepewa ulinzi na serikali kwa ajili kutokana na kwamba ilikuwa inapokea vitisho kutoka kwa watu ambao wamewaona wake zao wakiwa katika hizo video za ngono na huyu jamaa BALTAZAR. Kwa hiyo familia ya BALTAZAR, ambapo kama unafahamu kwamba huyu BALTAZAR ana mke na watoto sita, kwa familia yake ilikuwa inapokea vitisho, kwa hiyo ikabidi serikali kwa ajili ya kuwanusuru kutokana na mambo ya kisasi, basi moja kwa moja wameamua kuipa ulinzi mzito ili familia hii iwe salama. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.